Kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuhangaika kujenga uchumi wenu binafsi na kuchangia katika pato la taifa kupitia zao hili la tumbaku. Hongereni sana. Na mimi nimejifunza katika mazao yote ambayo mimi nimepita na kuyafahamu ule mchakato wake. Kwa kweli mchakato wa tumbaku sio mchezo. Huwezi kulinganisha na mahindi, huwezi kulinganisha na maharage, huwezi kulinganisha na kitu kingine, huwezi kulinganisha na korosho. Mchakato wake sio wa kitoto. Kwa kweli, kwa jinsi mlivyojitolea na kufika hapa, hongereni sana. Lakini pia niwapongeze makampuni kwa jinsi ambavyo na ninyi mmekuja kuunga mkono hizi juhudi za wananchi ili hatimaye waweze kupata kila ambacho wanatarajia kukipata. Kitu kinachoitwa kipimo ndio haki ya mtu. Kipimo. Wale wanasheria, kama mkiangalia alama ya inayotambulisha watu wa sheria, huwa wameweka mzani. Unakaa hivi, ndio huwa alama ya sheria. Kwamba unakaa umebalance hivi, wala haukai hivi. Ukikaa hivi huo sio, hapo haki haijatendeka. Unakaa hivi. Si ndio eh? Kwa hiyo niombe mizani inayotumika kupima mizigo na tumbaku za wakulima iwe ni mizani ambayo imepimwa na kufanyiwa wanaita calibration, sio Kiswahili chake ni nini? Calibration. Haya, ambayo imethibitishwa kwamba kwa kweli ni mizani inayotenda haki, ili tusije tukaingia kwenye mgogoro na wakulima, kwa sababu yameshatokea maeneo mengine, sio Chunya, maeneo mengine ambako pale mtu anapouza, naamini mimi na kilo kadhaa, inakuja kuleta tofauti kubwa. Sitarajii kama haya yatatokea. Na hizi biashara za kupima zina mambo yake. Hata vitabu vyetu vya dini vimekemea sana na vimetuambia tuchunge sana vipimo. Yaani umtendee mtu kama vile unauza wewe. Wao ni viongozi wa chama cha msingi, hakikisheni tunawatendea haki wakulima hawa kwenye vipimo. Haiwezi kutusaidia kumuibia mkulima kwa msingi tu wa kuchezea mzani. Kwa tusichezee mizani, tuhakikishe kwamba kila mtu anapata haki yake. Kwenye makampuni, japo mlinihakikishia kwamba mmejipanga vizuri, mimi niwaombe na niwasisitize, wananchi hawa wameleta mzigo wao, wamehangaika mwaka mzima. Tangu mwaka jana mlishawahi kula hela ya tumbaku tena? Hawa yani wana hamu kubwa sana. Hii fedha wameisubiri kwa kipindi kirefu sana. Tuwalipe kwa wakati. Fedha yao waipate kwa wakati ndani ya muda wa mkataba. Mkataba ni siku 10 na ngapi? 10 na ngapi? Sio lazima nazo zifike. Itapendeza zaidi mkulima akipata fedha yake chini ya siku 14. Chini ya siku 14 apate fedha yake. Na ninyi wakulima, utoroshaji wa tumbaku, niwaombe tusifanye mchezo wa kuja kuhatarisha. Yaani tumbaku ni ya kwako, umelima wewe mwenyewe, alafu tunaishia kukuweka ndani kwa tumbaku yako wewe mwenyewe. Tulisaini mikataba wenyewe, tunajua tunamuuzia nani. Kuna mkulima hapa hajui tumbaku yake anauza wapi?
Anajua.
Si kila mtu anajua. Isitokee mtu mmoja akahamisha tumbaku kutoka sehemu moja na kwenda kuuzia sehemu nyingine ambako siko anakotakiwa kuuza tumbaku hiyo. Kwa sababu kila kampuni ina makadirio yake na imejipanga kununua kwa kiwango hicho. Sisi hatuangalii idadi ya vyama. Hata kama kampuni na chama kimoja imejipanga hivyo hivyo kununua kutoka kwenye chama hicho hicho kimoja, basi kwenye chama hicho hicho mpeni haki yake na yeye awalipe hela zenu, kwa sababu ameshajiandaa na fedha ipo. Naomba sana hilo. Lakini la pili ni utoroshaji wa nje ya wilaya. Maana utoroshaji uko mara mbili. Kuna wa kutoka huku kwenda huku kubadilishana kampuni, lakini mwingine anakwenda nje ya wilaya. Tumeweka mageti huko.
Utalima wewe mwenyewe, tumbaku utavuna mwenyewe, lakini mwisho kama unatorosha utaishia kuwekwa ndani na kufunguliwa mashtaka. Kwa hiyo tusifike huko, ili kila mtu apate haki yake. Usihangaike alafu kaishia kuwekwa lock up bure.
Kuna mwaka mmoja waliweza kulima tumbaku nyingi ikakosa ununuzi. Kulikuwa na jina maarufu walikuwa wanaita makinikia. Kwa hiyo wakawa wanauza kwa bei ambayo ilikuwa ni bei ya chini sana. Baadaye Tisa akapita, wakaja Premium. Premium of course walijitahidi, lakini hawakuweza kuinunua tumbaku yote. Lakini kwa kweli tuwashukuru makampuni yote. Kwa kweli makampuni yote yamefanya kazi kubwa. Wakulima wanalima mpaka tumbaku inakuwa bado inahitajika. Kwa kweli makampuni haya yameweza kuleta neema kubwa sana kwa Mtanila.
Jambo kubwa wakulima, naombeni sana mzingatie ubora wa tumbaku. Kipindi hiki ni cha mauzo. Naombeni sana msifanye michanganyiko, msiweke ngulai. Najua vyote hivyo mnavifahamu vizuri. Naombeni tumbaku mlizo grade zileteni sokoni zikiwa na ubora ule, msiweke kitu chochote kingine, kwa sababu kila mtumba una jina la mtu ambao ndio namba yako. Ukiweka chochote nitaenda kukiona godown mbele huko kiwandani, na nikikiona kule nitarudi nitakupata jina tu. Sasa msipende kuwa sehemu nyingine zaidi ya nyumbani. Naombeni muuze tumbaku vizuri, baada ya mauzo muishi nyumbani kwa raha mstarehe.
Hali ya soko mwaka huu ni nzuri, sio mbaya sana, japokuwa ndo tunaanza.
Nyinyi mnakuwa soko la kwanza kuuza leo kwa chama hiki cha Mtanila na mnauza kwa kampuni ya Premium. Unawaambiaje watu ambao wengine wote hatujaanza kuuza huko?
Nawaambia watu wote wasipeleke kwenye makampuni ya pembeni. Mitumba yao walete kwenye kampuni letu la Premium.
Kuhusu bei?
Kuhusu bei, tunashukuru wanunuzi wananunua tumbaku kulingana na ubora wa tumbaku ulionao.
Mpaka sasa ina vyama vya msingi 16, vyama 9 viko Songwe, wilaya ya Songwe, na vyama 7 viko wilaya ya Chunya. Mpaka hivi sasa tume contract kilo milioni 10,100,000 kwa Chunya, na katika hivyo vyama 16. Kampuni ya Premium ame contract pia na chama cha msingi Mtanila. Kimsingi najivunia sana kuwa ni mnunuzi katika AMCOS hii ya Mtanila, na unaweza kuona ndugu mtangazaji, ambavyo baada ya kufika kwenye ghala lao pale, nadhani umeona wakulima wamefurahi. Kwa hiyo naweza nikasema ni msimu mzuri, na ieleweke wazi, haikuwa kawaida kwa Chunya kuanza masoko mwezi wa 4 tarehe kama ya hivi leo. Hapo awali tulikuwa tunaanza masoko mwezi wa 5 mwishoni, na wakati mwingine tunaenda mwezi wa 6. Kwa hii itumike kama ni fursa, lakini pia nawapongeza sana wakulima wetu wa Mtanila. Hii ni dalili kabisa kwamba watakwenda kupata pesa zao mapema na watakwenda kujiandaa vya kutosha kwa ajili ya msimu unaokuja. Kila kampuni ina sera zake kimsingi, lakini nizungumzie kampuni yangu ya Premium ambayo naweza kusema msimu huu wa kilimo tumekuwa tunawashika wakulima wetu kadiri ya vile ambavyo wao wamekuwa wanakuwa sehemu ya sisi kampuni ya Premium. Na mpaka sasa naweza nikasema ni kweli tunatoa bonus ya shilingi 40 ambayo tumeahidi kwa wakulima wetu kama kifuta jasho, lakini pia pesa hii inaweza kutumika kwenye miundombinu ya mabani. Sasa hii itategemea na mkulima mwenyewe, lakini sisi kama kampuni tunahamasisha pesa hiyo itumike kwenye miundombinu ya wakulima wetu, lakini pia kama kifuta jasho baada ya wao kutoka kwenye mashamba yao ambao kimsingi ni kazi ya muda mrefu wamekuwa wakifanya. Ziko changamoto ambazo kimsingi zimekuwa zinatukabili, hususan miundombinu. Nadhani wakulima wetu nafahamu namna ambavyo wamekuwa wametawanyika maeneo mbalimbali. Kwa barabara nyingi ambazo kimsingi zinasimamiwa na TARURA, baadhi zimekuwa na changamoto, lakini ziko ambazo zinapitika. Changamoto ya pili nadhani ni michanganyo. Ngulai. Wako wakulima wasio waaminifu wamekuwa wakifanya uwekaji wa ngurai, na naweza nikasema msimu mwaka jana tulibahatika kuona hadi belo la tumbaku ambalo limewekewa mawe au jiwe. Vitu hivi vimekuwa vinarudisha morali ya wawekezaji au wafanyabiashara hasa makampuni. Kwa hiyo Changamoto hizi zimekuwa zinatufanya na sisi tunapata hofu wakati wa masoko. Kwa hiyo hata mkulima au rai yangu kwa mkulima ni kwamba asiangalie tu upande wake, lakini hata sisi tunatamani tuwe tunapata tumbaku ambayo imefungwa kwa ubora, lakini kwa kuzingatia ubora wa tumbaku kwa maana ya mchumo, rangi na baadhi ya sifa ambazo tumekuwa tukiwafundisha wakati wote.